Mtaala huu ni vile tu labda hatujaweza kubuni baadhi ya malengo ambayo yalikuwa mahali pale. Nirejelee tu kwa upande wako kwamba tunaposema kwamba walimu wamekula kuku, la, walimu hawajakula kuku. Walimu wamejaribu kutelekeza wajibu wao. Kumbuka katika kwa mfano tuseme katika mtaala huu unasema kwamba mwalimu anafaa kubuni ama atumie mawazo yake katika kuelekeza mwanafunzi. Hivi haruhusiwi ama si vitabu ili kueleza mwanafunzi hasa jambo ambalo anahitaji kwamba kutumia ishara ama kwa mfano kama ni kuogelea, unapata kwamba anahitaji labda kumfunza mwanafunzi jinsi ya kuogelea. Haipaswi labda tunasema kwamba anafaa kuogelea, jinsi ya kuogelea, jinsi ya kumchinja yule kuku. Ninavyosema kwamba anafaa kubuni, sisemi kwamba walimu wale kuku ama kila mwanafunzi aje na kuku. Mwanzo nilivyosema kwamba mazingira haya tunayoishi ni maskini, hatuhitaji kwamba kuleta kuku. Na kwa vile tunahitaji kubuni, si lazima tuje na kuku zote. Mwanafunzi mmoja aweza kuja na kuku, sisi wote tunaweza kuchangia, mwalimu pia aweza kuja na kuku ile, tukaichinja na tukafahamu mambo ambayo labda tulitaka kujua. Pia kwa upande wa mwanzo hapo awali tulirejelea katika vitabu pekee. Sasa tunakuza vipawa vingi ambavyo kwa mfano in quotes, niseme tu kwamba kuna ile ambayo tuliita co-curricular activities. Kwa sasa amewekwa katika mtaala huu. Kwa mfano ni Cyto BE, sijui niseme vipi kwa Kiswahili, lakini unapata kwamba somo lile limewekwa kwenye mtaala huu ambao haukuwa hapo awali, jambo ambalo linamsaidia mwanafunzi kupata ule mwelekeo na kupata ajira. Mwanzo malengo makuu ya mwanafunzi huyu kupata elimu hii ni kwamba tunahitaji kujenga kazi, mwanafunzi huyu aweze kupata ajira, ukizingatia na yale yapo ya awali. Sidhani nimekujibu.
Na pia juzi tumeona tu kule mashambani, sijui mashinani, wanafunzi badala ya kuogelea kutumia maji walikuwa wanaogelea kutumia mchanga. Ni kweli? Pia.
Jicho, alafu uone kwamba yeye ni mrembo, alafu pale unapojaribu kujieleza akukatai. Labda atakuwa anatoka katika jamii la Wakikuyu, Wakamba, Wameru.
Kushughulikia hayo malengo. Alafu jambo la pili pia, unajua katika tunaangalia uchumi pia, amesema tusijumlishe, lakini tunaangalia uchumi. Uchumi imekuwa janga la taifa. Taifa ina rasilimali hazitoshi kukidhi mahitaji ya ambayo yanahitajika. Alafu pia unajua hii mtaala wa CBC pia ni gharama, gharama ni nyingi. So familia katika watoto wametoka vijijini sehemu mbalimbali, tusijiangalie wale tunajiweza, tuangalie pia kama walimu, tuangalie pia watoto wa saidi sehemu zingine ambao ni uchumi yao iko chini, na tunaona kwamba.
Na serikali kwa sababu hawakuangalia matatizo katika jamii, na hivyo hawana huo wakati ama hawasaidii na kupeana bidhaa ambazo zinaweza saidia kukamilisha huu mtaala. Tena huu mtaala walimu ambao wanafunza wenyewe hawajui chochote kuhusu huu mtaala, hivyo basi sijui chenyewe wanachofunza. Kitu ingine ni kuwa huu mtaala watu ama jamii haijui ni nini yenyewe, kwa kuwa hawajaelimishwa. Na kwa mtaala kuundwa na kukamilishwa, ni lazima jamii kwanza iweze kuelimishwa, ijue mtaala wenyewe unahusu nini. Unajua sisi tunajua mtaala kwa sababu sisi tuko kiwango cha juu cha masomo, lakini wale wengine hawana fahamu.